Sasa wewe na Ibilisi nani? Wewe khamsu salawat, wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe kukiadhiniwa huko msikitini, wewe unajitahidi. Sasa Ibilisi yeye ilisema hapana, mimi sitaki kuitikia amri yako ya kusujudia huyu, na akalaaniwa. Pamoja na yote kaomba, Mungu kampa. Sasa wewe kwa nini unasema mimi siombi tena kwa sababu nimeomba sana Mungu anipi, au unakata tamaa? Usikate tamaa. Ikiwa amemkubalia Ibilisi, basi ni babi aula mja wake anayekaba lake la uso kusema subhana rabbiyal a'la, ataitikiwa tu, ataitikiwa tu. Salmanul Farisi, sahaba wa mtume huyo kutoka Pashe, anapokea hadithi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadharau wala hayupo kabisa katika hilo unalolizungumzia wewe kuhusu wapi au wapi au shakli ya mtu au nini. Hapana. Anasemaje Salmanul Farisi katika kuisimulia hadithi aliyoisikia kutoka kwa mtume? Sema inna Allaha ta'ala la yastahi, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaona haya, an yabsuta al-abdu yadayhi ilayhi yasalu. Anaona haya nini Allah subhanahu wa ta'ala? Mja wake kukunjua mikono yake kumwomba, fayaruddahuma khaibataini, Allah anaona haya kuirudisha patupu hiyo mikono iliyonyanyuka. Na hiyo mikono uliyoinyanyua hivi kaikunjua, ya Rab, ya Rab, nasema yastahi rabbuna, Mola wetu anastahi. Hizi tabia ambazo wanadamu wanazo, unapoziona zimenasibishwa kwa Allah, bila shaka amiruha kama jaat, usione kwamba kuna tashbihi kati ya viumbe na waja wake. Mambo ya Allah ni mengine, laisa kamithlihi shay. Hizi ni picha tu za kukuletea wewe ukaribu wa kufahamu mambo, lakini Allah hafanani na wanadamu. Haya uliokuwa nazo wewe sio kama za kwake. Hii ni kukukaribisha wewe, kukupekekea picha ya kukufahamisha kile ambacho unahutubiwa wewe uweze kufahamu. Subhanahu wa ta'ala. Kila yastahi idha rafa'a al-'abdu yadayhi ilayhi an yaruddahuma khaibatayn. Allah anaona haya kwamba mja wake amenyanyua mikono alafu anairudisha nil, sifru liyadayn, hakuna kizero, hakuna kitu. Allah anaona haya. Ina maana kwamba anayenyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala itarudi na kitu, Allah atakutakabalia. Katika hadithi nyingine inasimulia Sa'id al-Khudri, kaipokea Imamu Ahmad na Abu Ya'la, anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote duniani, awe Arabuni awe Marekani awe Ulaya awe Afrika awe popote, ma min muslimin yad'u Allah ta'ala da'wa laysa fiha ithmun au qati'atu rahim. Sikiliza vizuri hiyo hadithi ya Abu Sa'id. Muislamu yoyote ulimwenguni hakuna ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ambaye ndani ya dua hiyo laisa fiha ithmun, hakuna dhambi, wala qati'atu rahim, wala hakuna kukata koo katika dua yake hiyo. Yani dua sharti kwamba ukimuomba Allah isiwe dua ya dhambi. Usitake mali za watu kwa haramu kwa dua yako, wala heshima za watu, wala roho za watu, wala damu za watu, wala kukata koo. Usije ukaomba hivyo vitu. Ya Rabbi asahau, badala ya kuweka kwenye akaunti yake aweke kwenye akaunti yangu. Ya Rabbi, ya Rabbi. Dua aina hizo usiombe, au zenye kuleta maafa, au dua za dhambi, au kukata koo, kukata udugu, kukata rahimu. Anasema ukiomba dua Muislamu yoyote ambayo haina dhambi wala kukata koo, illa a'tahu Allahu ta'ala biha ihda thalathi khisal. Kumbuka kwamba dua hiyo utapewa moja kati ya mambo matatu.
Dua yoyote Muislamu anayoiomba haina dhambi wala kukata udugu, atapewa moja katika mambo matatu. Mambo gani hayo? Imma an yuajjila laha, imma Mwenyezi Mungu atafanya haraka ya kuistajibu na kuitakabali hiyo dua. In kana alkhairu fi ta'jil ujjil. Mwenyezi Mungu anatizama, mja wangu huyu kaomba anataka kadha. Imma an yuajjila lahu biha, Mwenyezi Mungu atamfanyia haraka anachokiomba. Tit for tat, hapo hapo. Ikiwa hukupata hapo hapo, haikuletwa haraka, unaweza ukapata nini nyingine B. Kama A haikuwepo, angalia B. Anasemaje? Wa imma an yaddakhira lahu, imma an yaddakhiraha lahu, au atamwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake hii kesho akhira. Hapa duniani life yake ni fupi sana. Ndio maana watakaoishi hapa wataulizwa, uliishi miaka mingapi duniani? Anasema saa moja au nusu saa. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia, mja wangu, hii dua yako hii nzito sana, mimi nakuwekea ije ikufae kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun. Au kama hakukupa option B, Subhanahu wa ta'ala anasema wa imma an yasrifa anhu biha su'a mithlaha, au Mwenyezi Mungu kwa dua uliyomuomba akuepushie kwa dua hiyo uovu, uzito, ubaya, kero fulani lililokuwa lina approach kuja kwako, hilo linataka kukusibu we huoni maskini. Sasa Allah ndo anaona. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mja wangu hapa kaomba kitu fulani, lakini maskini haoni, nyuma yake kuna jambo fulani linakuja na baada ya wiki litamsibu. Sasa badala ya hili aliloomba, mi simpi hili, mi namuepusha na hili ili lisije likampata. Kwa dua zake hizi mi nampa haya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo yeye ndo anayajua, sisi hatuoni, tunaona hapa karibu tu, tuna macho lakini hatuoni, lakini Allah anaona mengi. Sasa kuna wakati sema, mja wangu, sasa katika mambo ya kuomba kweli unaomba hili, unaomba hili, lakini kwa kuwa umeomba, mimi sikurudishi patupu, mimi nitakupa hili, nitakupa hili, nitakupa hili. Ndio maana mmoja katika salafu saleh alikuwa akisema, ninapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe jambo, akinipa nafurahi mara moja, lakini asiponipa nafurahi mara 10, kwa sababu akinipa yale yalikuwa ni maombi yangu na matakwa yangu, lakini asiponipa hayo ni matakwa yake, na matakwa ya Allah ni bora kuliko ya kwangu. Najua kwa nini hajanipa, lakini usije ukafikiri hata siku moja kwamba eti umeomba sana hupewi. Kwanza hiyo ni suul adabi maa Allah, ni kuwa na tabia mbaya na adabu mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna option tatu subhanahu wa ta'ala anakupa, imma an yuajjila lahu wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah wa imma an yasrifa anhu biha min as-su'i mithlaha. Sahaba aliposikia hadithi hiyo akasema, idha nukthir, basi tutazidisha dua. Mtume akamwambia, Allahu akthar, hata mkikithirisha Mwenyezi Mungu ni mwingi zaidi kuliko mtakavyokithirisha, na yeye atakithirisha.